Nani kawahi kuyaelewa mapenzi? Yupo aliyekuwa na pesa nyingi, aliacha kwa ubizi wake. Yule maskini wa kutupwa hakujibiwa meseji zake kwa kuona msumbufu. Mwanamke mrembo akalia kwenye benzi ya kifahari, kisha akafurahia maisha na selfie nyingi akiwa juu ya guta. Binadamu mmoja akabisha kama kuna kifo duniani, huku akiwa akasimama juu ya kaburi. Mwanaume aliyeoa mwanamke aliyegombaniwa na wengi akaenda kusaliti na binti asiyetamani kurudi naye tendo mara mbili. Yupo aliyemfungulia mpenzi wake biashara, mwisho akaenda kuolewa na mteja wake. Yupo pia aliyemsomesha chuo kisha akaachwa siku ya mahafali. Ni nani kawahi kuyaelewa mapenzi? Si ndio? Si ndio haya Alikiba alisema yana run dunia, kisha akamfanya Diamond aliye na mengi. Zipo barua nyingi za kujinyonga ziliacha maandishi ya mapenzi kuwa chanzo. Yupo kipofu aliyewahi kuusifia uzuri wa picha yake kwa sababu alipewa na aliyempenda. Yupo kiziwi aliyewahi kufurahia mlio wa zumari kwa sababu ya tabasamu la aliyeuchota moyo wake. Kuna watu hawatamani tena kupenda. Ni haya mapenzi yanaweza kukutanisha na mshauri wa ndoa aliyetoka kupewa talaka. Si maagizo. Unaweza kwenda kuchukua limbwata ukamkuta mganga kampigia magoti mkewe, anamwomba asimwache. Anayekunyima wewe usingizi, unaweza kushangaa huwa halali kwa sababu ya mwenzio anayekoroma kabisa. Mapenzi kitu cha ajabu jamani. Huenda ndio maana Mwasiti akaamua kulivua pendo huku akitabasamu kabisa. Wewe mwenyewe ujuzi wa kuandika meseji ndefu za mahaba unaweza kupigwa bao na msela anayejibu meseji kwa kifupi tena kwa kujisikia kweli kweli. Hayabagui. Yule shupavu anaweza kujifungia ndani akalia kama mtoto kwa sababu ya kuumizwa na mtoto vile vile. Samson anajua mapenzi yalichomfanya na ubabe wake yanaweza kumpa ugonjwa wa moyo bosi na miradi yake, kisha akamfurahisha kondakta wa pale Kisiju. Si ndio? Haya mapenzi yalimfanya mwanamke achague nyumba ya udogo mbele ya wenye magorofa. Domo zege anaweza kumiliki pisi kali, kisha yule fundi wa kuunda maneno akakataliwa kila alipotongoza. Mapenzi yaacheni nyie. Yalivyokosa formula inashangaza. Unaweza kumpa hela ya nyama mpenzi wako kisha akampa penzi muuza bucha aliyemwongezea mfupa. Mike Tyson pamoja na knockout zake zote zilizowahi kuiangusha miamba ya masumbwi. Aliwahi kusema ngumi aliyempiga aliyekuwa mkewe Robin Givens ndiyo ilikuwa ngumi yake bora tangu ameanza kuingia ulingoni. Ni mapenzi yale. Mwenzio anaweza kumiliki wapenzi 10, wewe ukamkosa hata mmoja kuzugia. Yalishakosa garantia nini ufanye ili upendwe, yakakosa uhakika wa kipi usifanye ili usipendwe. Stamina anaamini kuwa mapenzi hayana maana, yanaweza kukupa jibu sahihi kwenye swali lililokosewa. Yupo kijana mdogo aliwahi kupita stresi za mapenzi. Wazazi wake walipomuuliza shida nini, akajibu tulieni, nyie bado hamjakuwa. Mapenzi sio ya kila mtu. Wengine hata nikipanda juu ya mlima na kupiga kelele na kupenda mwangwi, utajibu wewe ni msumbufu. Si ndio haya mapenzi yalipewa ruhusa ya kushika miili na sio simu za viganjani. Kwenye nafsi ya mwanamke na mwanaume kuna hisia tofauti kati yao. Mwanaume anaweza kumuua mwanamke mwenzake kisa mwanamke. Umeshawahi kusikia kuna mwanamke kamuua mwanamke mwenzake kisa mwanaume? Kwa mwanaume kuishi na mwanamke si utani au raha na starehe, ni maisha au kifo. Ni mapenzi hayo.